Tunatafuta masoko katika nchi za nje na tumeshasafiri na kutafuta masoko Kenya, kule Mombasa na Nairobi, lakini pia tumetafuta masoko katika nchi ya Sudani ya Kusini na tumefungua ghala kubwa pale Juba zenye uwezo wa kuhifadhi zaidi ya tani 20,000 kwa mara moja. Pia tumekwenda nchi ya Komoro, tumepata masoko makubwa kule ya chakula. Tumekwenda Burundi, tumekwenda Rwanda na kule kote tumepata masoko makubwa ya chakula. Na kwa hiyo sisi kama taasisi ambayo tulianzishwa kwa ajili ya kufanya biashara kwa niaba ya serikali, tumetafuta fedha kwa njia ya kukopa kutoka kwenye mabenki na tutakuwa tunanunua chakula na kukisafirisha nje ya nchi ili tuweze kupata, kwanza kabisa tuweze kutoa soko pana kwa mazao ya wakulima wa Tanzania, lakini pia tuweze kuleta fedha za kigeni kwa ajili ya kuimarisha uchumi wetu. Hayo ndio mambo machache ambayo ningeweza kuyaongea, lakini pia tunanunua mazao kwa sababu tuna viwanda vingi. Tuna viwanda vya kusagisha ngano kule Arusha, viwanda vya kusagisha mahindi kule Arusha, tuna viwanda vya kusagisha mahindi Iringa. Hapa Dodoma tuna viwanda viwili, kiwanda cha kusagisha mahindi na kiwanda cha mafuta ya kula ya alizeti. Kule Mwanza tunasimika kiwanda kikubwa sana cha kukoboa mpunga. Kwa hiyo tunanunua pia mazao haya kama malighafi kwa ajili ya viwanda vyetu kwa ajili ya kuongeza thamani na kuyauza ndani na nje ya nchi. Hayo ndio machache ambayo ningeweza kuongea. Asanteni sana.